Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Na muda huo hatuna gharama za kuyatu. Ukipanda ekari moja inatumia mfuko huu wa mbolea ya kupandia. Na mbolea ya kupandia iko dapu, iko na NPK. Unachimba tu shimo kidogo, unaweka kile kisoda kimoja au kifuniko kile cha dasani ya maji kile. Unaweka, unafikia kidogo, unaweka mbegu, unafunika. Hindi linaota, linaanza kula ile mbolea, na ile mbolea inatumika kwa msimu huu. Usije ukasema mwaka jana niliweka, mwaka huu siweki. Yaani ile ndo imeishia pale. Sio kama mnanipata. Malengo ni kwamba kwa hiyo una uwezo wa kutenga 70,000 kwa ajili ya kununua mfuko wa mbolea ukapanda ile ekari hii ili iweze kukupa hiyo 28. Alafu baada ya siku 14 hadi 21 ukapulizia sumu. Hapo sasa tunaanza kwenda. Na palizi hapo siku ya 14, kanuni ya mahindi lazima upalilie. Sasa wale wasukuma wenzangu vichishi eti wale vichishi bwana, mpaka yaone majani haya ndiyo apalilie. Faida ya kupalilia ni nini? Hatupalilii mahindi kwa sababu yana magugu. Siku ya 14 tunafungua ardhi. Yaani na ile sio palizi ya ile ya haru haru, sio? Yaani ngoma itembee. Lakini ile mizizi fanyeje? Kwa wale waliosoma China inaitwa primary roots. Mizizi ya shule ya msingi, primary ni shule ya msingi eti. Mizizi ya msingi. Jamani samahani, msiseme mbona tunachelewa kwenda shambani. Shambani hatuchelewi. Hatuchelewi kwa sababu kule tunapoenda ni kwenda tu kuonyesha mistari inavyopangwa. Sisi tumeenda, kwa hiyo sio kazi yetu kumpandia huyu bwana shamba lake, au sio? Atatafuta vibarua, au sio?
Labda niulize pale, samahani bwana Shanga.
Ndio.
Wakati pale unapanda mahindi utakuwa tayari umeshaweka mbolea ya samadi au mbolea ya samadi itakuwa imetangulia au itakuwa utaweka baadaye?
Kuna mbinu hizi.
Mbili.
Naomba nitoe majibu kabla hatujafika mbali. Tunapochimba shimo, tutaona tukifika kule. Tunapochimba shimo, unaweza kupandia mbolea aina hizi. Aina ya kwanza ikawa samadi au mboji, yale yanayooza. Aina ya pili ikawa mbolea viwandani kama umekosa samadi au mboji. Sio upandie vyote kwa wakati mmoja. Chagua hiki.
Kimoja
Ni samadi, ni samadi. Ni mbolea ya viwandani, ni mbolea ya wapi? Ya viwandani.
kiwandani.
Kwa kama tunapandia samadi, tunachimba shimo. Tunachota kiganja kama hiki. Unaweka ile samadi yako. Mbinu ya kwanza unaweza ukaichanganya na ule udongo, alafu ndio ukaweka hindi. Hiyo ya kwanza kama una muda. Lakini ya pili, una uwezo wa kuweka kile kiganja cha samadi, ukachukua udongo kidogo ukafukia kwa juu, ukaweka mbegu, alafu kafukia juu. Maana yake ni kwamba mbegu ile haitakiwi kukutana na ile mbolea, kwa maana kwamba kuna mbolea nyingine bado inaweza kawa ni mbichi, yani haijapoa. Ile mbegu itakuja kunyanyuka, mwisho wa siku inashindwa, inaoza. Tutakifika kule tutaona. Sawa? Kwa hiyo ninamaanisha kwamba hii mbegu ya DK 8031 inatoa gunia 28 hadi 30 ngapi? Na mbili kwa eka. Naam.
Sasa labda uongezee hapo kwa wale ambao wanatumia pia ng'ombe. Mtu anapita anapitisha ng'ombe.
Watu wanafanya hivyo, lakini kuna yule, kwa sababu unajua ng'ombe majembe yaliyo mengi yana uwezo wa kuchimba mpaka inchi 8. Sasa ukishachimba inchi 8, hii tunaenda huku sasa. Unapoifikia chini sana ile mbegu, ndio maana unakuta mtu aliyepanda kwa ng'ombe, sehemu ya kupanda mifuko 4 ana uwezo wa kupanda hata 8. Kwa sababu zingine hazitoota. Ili iweze kuota lazima uende unaweka wapi? Karibu karibu, ili zingine zifieko. Sasa hiyo sio kilimo. Umeanza kupoteza. Kilimo kizuri, naomba niwaambie, lima kwa ng'ombe. Siku ya kupanda twende tukapande, tuchimbe kashimo kadogo, tudumbukize mbegu, ndio hiyo inavyotakiwa. Lakini watu wanaopanda kwa ng'ombe, kwa kweli kuna mida mingine, mistari mingine, maeneo mengine hayaoti, tumepoteza mbegu nyingi. Na mbegu sasa hivi tumeona DK 777 hauna 20,000 18, hununui hiyo mfuko. Sasa upandwaji hustahimili ukame na magonjwa.
Sehemu ya kupanda mifuko.
Inastahimili nini? Ukame na nini? Na magonjwa. Ina mimea imara na haianguki ovyo ovyo.
Ni kama ile ile kule. Ina uwezo wa kuzaa sawa katika maeneo tofauti tofauti. Ina uwezo mkubwa wa kuzaa mahindi mawili mawili, yani mapacha. Sasa kama tumepanda kwenye mchanga kama huu hapa kwa Masanyua, ya itazaa. Aka. Ile ya kwanza tuliyoiona ilikuwa ni 90 hadi 110. Inakupa 28 hadi 32. Halafu hii nyingine 110 hadi 130. 120 eti inakupa 34 hadi 36. Sasa hii kwa kuwa yenyewe inakaa 130 hadi 150 inakupa gunia 40 hadi 44 kwa ekari. Sasa ili uweze kupata hizi zinahitaji nini? Ile ile niliyosema. Lima, panda kwa mbolea, umekuzia kwa mbolea, umemalizia kwa mbolea mwishoni kutengeneza gunzi, au sio? Hapo sasa ndio utapumua, unasema ukishamaliza kuweka ile mbolea ya mwisho, unasema sasa hapa kilichobaki nimwachie Mungu eti. Eti Mungu si unamwachia, si unafanyaje? Hapa sasa nisubirie nione yaliyotabiriwa na nabii nani Danieli kama ndo ndivyo kweli yalivyoenda, au yaliyosemwa na Bwana Lieli, bwana shamba lenye kichwa kikubwa, ndivyo kweli, au sio?
Lishe inapatikana wapi?
Kwenye mahindi.
Shambani, si ndio? Yaani hivi vitu watu wa mjini wananufaika na hivi vitu ambavyo sisi tunavifanya, lakini sisi ambao tunavifanya, ambao tunavilima, hatuna manufaa navyo. Sasa sijui kwa nini inakuwaje hiyo eh? Yaani mtengenezaji hana manufaa na kile kitu, ila ambaye hakitengenezi ndio ana manufaa nacho. Hivyo vitu tunatakiwa tujiulize sana wakulima. Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Naam. Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi serikali inatangaza mvua nyingi, lakini pia hali ya hewa haieleweki, si ndio?
Sawa kabisa.
Unapoenda kulima, mkulima yoyote alianza afisa akasema, mkulima yoyote kama unataka kufaulu maisha yako ya kilimo, maana yake lazima uanze na uchaguzi wa nini?
Wa mbegu.
Wa mbegu. Yaani hicho ndicho kipengele cha kwanza kwako kiwe kichwani mwako. Ukiferi kwenye uchaguzi wa mbegu, hata kama ungekuwa na mtaji wa mamilioni ya pesa, umeferi kwenye matokeo. Yaani hata kama una mtaji ndani ya mwako wa milioni 10, wa milioni 20, ila kama umeferi kuchagua mbegu kama alivyosema afisa wetu hapa, maana yake tumeferi kufika nini? Kufika malengo. Na ndio maana ukiangalia yani kikawaida mkulima ndiye anaonekana yuko chini, lakini hakuna mtu anayeishi hapa duniani bila kula. Yaani itakiwa sisi wakulima basi kwenye maisha yetu ndio tuwe watu wa nini? Wa juu. Lakini leo hii ukisema unamsimamisha mkulima ukamsimamisha na mwalimu, atakayepewa heshima kubwa ni nani? Mwalimu. Atakayepewa
Hapo hapo, yani somo linaishia hapo hapo. Njoo sasa huko. Na wewe pima hapa hapa.
unaikunja bado.
Hapa bado.
Weka alama utupimie. Yaani ukishaweka alama imetosha.
Na hiyo itoe hiyo nani?
Mnaona? Tunasimika hivi. Toa hilo jembe.
Alafu unachimba kwa hivi.
Subiri kwanza Masanyu. Nisikie.
Kumbe bado.
Sasa unaona jamani? Yaani huwa tuko mule mule tu. Sema ili jembe nalo mbona limekaa nusu mlingoti.
Leta jembe lingine.
Ukaleta hapa. Alafu ukachimba huu wa hapa nusu nyingine ukaleta hapa. Maana yake ni kwamba mgongo wa tuta unatakiwa uwe juu chini ya nini?
Ya kamba.
Ya hii kamba. Halafu huu uliobaki hapa ukarudishwa hapa. Na huu huku tena utarudi hapa. Si tuta jingine. Kwa kumbe tuna uwezo wa kupima matuta ya sentimita ngapi? 75. Kwa sasa kama ni kusesa, wewe utahakikisha kwamba ule usese wako unakuwa chini ya nini?
Ya kamba.
Tumeelewana? Kwa hata kama ile kubona sasa, huu utarudi wapi? Hapa juu ya hii kamba. Kwa hiyo sasa kitakachotokea ni kwamba hii kamba ile incha ya tuta inakuwa chini ya nini?
Ya kamba.
Ya hii kamba. Tukitoka hapo, kwa hiyo kutoka pale kuja hapa ni sentimita 75 ambayo ni futi. Kama wote tunashuka hivi.
Wote tunachimba huku nyuma ya nini? Ya kamba. Unaona hapa nilipochimba? Huyu naye wa huku, sogea mama. Naye anachimba wapi?
Ndani.
Huku. Ukija kupima hapa katikati ya hilo shimo na katikati ya hili shimo piko
75 tayari.
Sasa ikitokea huyu akachimba huku. Jamani ni masomo lakini. Alafu huyu naye akachimba huku. Ukija kupima katikati ya hili shimo tayari kuifikia hii katikati ya hili shimo kuna rula moja. Umeshaanza kwenda unapunguza nini?
Miche, mimea.
Mistari tayari inapungua. Kuja kufika kule mwisho mstari mwingine. Huyu atapita ndani. Kwa hiyo maana yake wote tunapita nini?
Mkono moja.
Si kama tumeelewana? Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa sentimita 30, yani hii rula moja. Kwa shimo moja katikati ya hili shimo hili hapa kuja shimo jingine, maana yake jingine itakuwa wapi?
Hapo.
Hapa. Ambapo kitoka hapo utachimba wapi? Bila kubugudhi hii nini? Hii kamba. Utachimba tena wapi? Sasa ukija kupima, unaona? Kwa hindi moja litakuwa hapa na jingine litakuwa
hapo.
Si tumeielewa?
Ndio.
Sasa uweze ukawa unaenda unapima hivi. Ngoja niwafundishe mbinu moja ambayo mimi huwa naenda nayo vizuri. Unaona udongo ulipokomea? Hapa hapa wa mwisho ndipo ninapochimba tena. Unaona ulipokomea? Umeona? Hapo ulipokomea hapo. Ila usiende nje ya nini? Mbali na kamba. Ukija kuchukua hii rula ukapima katikati, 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 umeona?
Sawa, rahisisha.
Haya.
Hapo hapo nauliza kitu fulani. Sawa? Sasa nikiwa na ujanja fulani wa kuchimba hivyo, nikaleta vijibo vya soda nikaweka hapa, nikipabana hapa, nikipabana mstari wote, yani kamba yote ninayotumia nikawa nimeweka hivyo vinani, itakuwa nimekosea.
Na naomba niwaambie, hii ni kwa kuwa tunatumia kamba ambayo haina nini? Haina alama.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.